Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Mchezo wa raundi ya tano ligi ya NBC Tanzania Bara ulikuwa ni kati ya Yanga ambao walikuwa wenyeji wa Ruvu Shooting. Mchezo huu ukikamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Licha ya Ruvu kuanza vizuri mchezo huu, lakini mambo yalibadilika dakika ya 21 pale mchezaji Santos Mazengo alipopata kadi nyekundu baada ya kumfanyia madhambi mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele na kusababisha mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kumwonyesha kadi nyekundu iliyofanya Ruvu kucheza dakika zilizobaki wakiwa pungufu baada ya kadi nyekundu hiyo. Pamoja na Yanga kupata ushindi katika mchezo huu, lakini tukio ambalo limezua utata na kushangaza wengi ni tukio la penalti walioipata Yanga dakika ya 46 ya mchezo huo pale mwamuzi Emmanuel Mwandembwa alipoamuru upigwe mkwaju wa penalti kwa kile alichodai mpira huo ulimgonga mkononi, wakati ukweli ni kwamba pasi ya Feisal Salum Fei Toto ilitua mikononi mwa Fiston Mayele. Tukio lenyewe lilikuwa hivi. Hili ndilo tukio pekee lililozua utata katika mchezo kati ya Ruvu Shooting na Yanga, mchezo ambao umekamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kazi yetu ni kukusogezea matukio ambayo huzua utata katika mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara.